Wewe Mosiria, yani kila kitu yako inakuwa vizuri, na mimi nashukuru Mungu, nasema hata wakati utakuja Mosiria, Mungu akubariki, akuinue na familia yako Mosiria. Mungu hata sijui niseme nini, Mungu akusaidie, akubariki. Si rahisi Mosiria, Mungu akusaidie kabisa.
Okay, kwa majina ni Stella Kerubo Mayenda. Nashukuru sana Mheshimiwa Geoffrey Mosiria kazi yenye amefanya kwa huyu mama. Sio rahisi hivyo.
Nataka nisaidie? Acha nikusaidie. Sasa twende basi.
Amefanyia huyu mama maneno mazuri sana,
Sisi hatuna uwezo, hatuna kitu ya kufanya, lakini nimeonea hapa nikajua kumbe mtu wako na imani. Kuna watu tu, hata hii kijana yake angekuwa mtu mwingine, ile ugonjwa mama angekuwa anakimbia, angekuwa ako kwa pombe, angekuwa ako wapi, lakini mama kijana anisimama na mama, lakini nimejua kupitia kwako. Please fanya amani yako, usirudi nyuma mpaka mama tuone anatembea, anatoka hapa, akianza kutembea tutashukuru sana na.
kumpaia sana wheelchair, kutuma hata pesa afanyiwe marai ndio wajue ni nini inaendelea kwa mwili ya mama. Sasa at least mama sahii anaonekana mtu.
Jina naitwa Alice Machi Irieva. Mimi nashukuru Mungu, mama ndio huyu, tumeng'ang'ana mpaka amefika penye amefika, ako saa hii ni mzima. Saa hii ni kitu yenye tunaangalia kwa mwili wake, saa hizi ni kuangalia mguu moja, hii mguu ndio inakuwa na nini, lakini tunajaribu kutembeza, tunatembeza kidogo, tunamtoa kwa nyumba, anatembea mwenyewe, anarudi, anakaa, tukimshikilia hivi anakaa. Lakini tunashukuru Mungu kusimama na sisi, tunashukuru Mungu kwa kazi ambayo umefanya. Yaani hata sijui tuseme nini, lakini tunakuachia Mungu kwa sababu hata ukimuona afya yake sahi na vile alikuwa sahi, ni hata ukikuja kumuona wewe mwenyewe utafurahia, utafurahia kabisa. Mama hako smart, afya yake hata ni mwili ukiona ni kama ameanza kunona, mabadiliko imekuwa. Lakini wewe Mosiria, Mungu akusaidia, akubariki, akuinue pamoja na familia yako na kila kitu yako, hata na watoto. Sisi hata ni wamama tu tulijitolea kwa sababu ya huyu mtoto, anatoka asubuhi anamuacha hivyo, lakini sisi tukaona wacha tujitolee tumsaidie. Sasa solonga sasa ni mimi nikawachiwa, lakini msamaria mwema naye akajitokelezea mama, akasema wakati nitakuwa nikikua nitakuwa nakusaidia kuosha, kutoa pampers, kumfanyia kila kitu, masaji kidogo tunasaidia na mtoto tukimwelezea kama kitu hakuna, tukamwambia mtoto tunataka hii, tunataka hii, lakini sasa yeye mwenyewe anatena analeta, tunasaidika nacho. Ukiona mama afya yake ni mzuri, anakula vizuri, tunajaribu kutafuta greens. Mimi mama natembea kwa mashamba huku, tafuta hata mboga ya kienyeji nipika na ugali, jaribu kulisha, anakula maji, anaweka glucose, anakunywa maji warm. Kumuosha tunamuosha, tunamuosha leo, kesho tumuoshe, tunamuosha kesho kutwa. Tunaenda hivyo na kumuotesha jua na kumpea madawa. Na kuna ingine yenye mama alikuwa amesema ilikuwa kifua yake ni mzito sana, ile haitoi kikohozi, lakini kuna hiyo dawa tulinunua 1000 na 40 bob, tumejaribu kumpatia, tunaona kifua yake sasa hiyo homa akikohoa inatoka, yani ile homa yenye imekaa miaka kwa mwili inatoa. Naambia Mungu asante, na kuambia yani wewe penye huko, hata wengine wenye wanataka usaidizi, ukwe tuna hiyo roho ya kusaidiana na wewe, Mungu na yeye atakubariki. Na sisi naye unajua sisi ni kama mimi sasa tuseme asola asola huyo niliwacha kila kitu yangu, niko na watoto pia wanasoma, lakini sasa nikawacha kila kitu pia mimi sasa nikafanya namna gani, nikasema wacha nimwangalie, kwa sababu hata watoto wake ukiona ni watoko, wengine wameenda kwa shule, wengine huyu ndio sasa kila kitu ikakuwa ni ngumu. Sasa nimechukua nimeweka kwa mwili yangu kama watoto wangu, tunakula pamoja sasa kama watoto wangu. Hata mgonjwa mwenyewe ananiita mama, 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 nasema hey, kucha. Anaitana nikiwa kwa nyumba nasikia mam, nasema hey, nakuja. Nikikuja pia ananiambia nataka kwenda choo. Nachumchukua, namuweka choo, namkalisha. Namuuliza, namwambia ukimaliza utaniambia, anasema eh. Sasa utasikia mam, mam, nasema ye, nimemaliza. Namtoa, namtengeneza, namweka kwenye naweka. Nashughulika kama mtoto wangu. Na hapo nasema hata Mungu anibariki, anisaidie, na pia wewe Mungu akusaidie.
Si rahisi penye ulitoka hatujui, na hata sijui vile Elvis alikupata, lakini naambia tu Mungu akusaidie, akushikilie. Hata wakati utakuja kututembelea, utakuja kuona change mwenyewe, utafurahia. Asante. Shukuru Mungu, kitu yenye unashika, hata vile hiyo tulipata hiyo wheelchair hiyo tunamweka, anaweza kusaidika nayo. Nafurahia Joseph Mosiria, wewe ni mtu mwenye hata sijui niseme namna gani, through wewe Mosiria, yani kila kitu yako inakuwa vizuri. Na mimi nashukuru Mungu, nasema hata wakati utakuja Mosiria, Mungu akubariki, akuinue na familia yako Mosiria. Mungu, hata sijui niseme nini, Mungu akusaidie, akubariki. Si rahisi Mosiria, Mungu akusaidie kabisa. Sina cha kusema, lakini wakati utakuja wewe mwenyewe Mosiria, utakuja kuona mabadiliko iko kubwa kabisa.
Huyu mama kwa sababu ni mama kama mama mwenzetu. Tukaona kijana ni mdogo sana anahudumia mama. Ataweza toa mama pampers, atasaje pea mama chakula mkulishe mama. Kijana anaenda kazi anakuja usiku. Sasa sisi tukasikilia ushukani na huyu mama mwenzangu. Huyu mama mwenzangu amefanya kazi ngumu sana kutafuta mamboga na kutengeneza kabisa kienyeji ya Kiluhya kabisa. Anakuja analisha mama vizuri mpaka anafurahia, anamwambia mama, Mungu akubariki sana. Pia Mosiria Geoffrey, Mungu akubariki kazi yenye umefanya, na kuna wengine pia wanahitaji msaada wake. Tunaomba pia wafikie nao wapate msaada, sio rahisi hivyo. Mungu ataendelea kukubariki zaidi. Kwa hayo machache tu tunashukuru.